قد اشتاق الفؤاد متى يهل هلال ذي الحجة، بإسعاد الفؤاد أتى وكل الفرح والبهجة، بإسعاد الفؤاد أتى وكل الفرح والبهجة.
Bismillahi walhamdulillah. Nikianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nikimtakia rehma na amani zimwendee mtume wetu alipolazwa, nikimwomba Allah atujalie kuwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Ndugu wa Kiislamu, bado tungali kunako silsila ya darsa letu la fadhila na ubora ambao unaopatikana katika masiku 10 haya ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika masiku bora ambayo mwanadamu anayoishi duniani ni masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Vitendo vyake vinapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu wa Kiislamu, je, kuna dalili ambazo zinazoonyesha kwamba kuna faida au kuna ubora uliozungumzwa katika Qur'ani wala kwenye hadithi zake Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu siku 10 hizi za mwezi mtukufu wa Dhulhijja? Wanatujibia hayo ulama ul-umma wakisema ya kwamba waqad warada fi fadliha adilla min alkitabi wa sunnati minha, zimepatwa kupokelewa dalili nyingi sana katika kitabu na sunna ambazo zimekuja kubainisha ubora na fadhila nyingi katika siku 10 za mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Miongoni mwazo hizo akatueleza mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala akisema, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal fajri wa layalin ashri. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaanzia kuapa kwa nyakati za alfajiri kuonyesha utukufu wake na faida zake na ubora wake. Ulama ul-umma wakatueleza wakasema ya kwamba la yaqsimu al-azim illa bi'azim, hapi chochote mtukufu ila alichokiapia nacho ni kitukufu, nyakati za alfajiri. Akaendelea Allah subhanahu wa ta'ala akisema ya kwamba walayalin ashri, kisha akaapia masiku 10 hayo. Qala Ibn Kathir rahimahullah, almuradu biha ashru Dhulhijja. Akasema Ibn Kathir, muradi wa hayo maneno ni siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Kama qala Ibn Abbas, kama alivyosema hayo Ibn Abbas sahaba wa Mtume na mfasiri wa Qur'ani, wa Ibn Zubair kadhalika na Ibn Zubair, wa Mujahid kadhalika na Mujahid, wa ghairuhum, na wengineo miongoni mwa masahaba na wafasiri wa Qur'ani. Ama kuhusu hadithi zake Mtume sallallahu alayhi wasallam yaliyopokelewa ndanimo, tumsikilize sahaba wa Mtume Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma akitusimulia baina ya mazungumzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake kuhusu siku 10 hizi za Dhulhijja, malipo na ubora ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyoweka katika siku 10 hizi za Dhulhijja. Asema nini Mtume sallallahu alayhi wasallam? Anasema ya kwamba ma min ayami al-amali salihu fihinna ahab ila Allahi min hadhihi al-ayami al-ashri. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, vitendo vyema ambavyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anavyovipenda, anavyovikithirisha kuvipenda, ni vitendo ambavyo mja anavyovitenda katika masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Masahaba wakashangaa, faqalu, wakasema, ewe Mtume wa Allah, jihadu fi sabilillah, na ingawa mtu atatoka kwenda kupigana jihadi fi sabilillah, kunako njia ya Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hata kama mtu atakwenda kupigana, atakayetoka kunako njia Allah subhanahu wa ta'ala, ila Mtume akabagua akasema sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa mtu ambaye atakayetoka bimali, atakayetoka na mali zake, atakayetoka mwenyewe kisha akafia huko kunako uwanja na mali zake zikapokonyeka, huyo malipo yake ni makubwa kuliko mtu ambaye labda amediriki katika siku hizi 10 za mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Kumbe ndugu zanguni wa Kiislamu, tuzidishe kuyafanya mema mazuri ili Allah subhanahu wa ta'ala azidi kuyapenda nasi tupate kheri zake nyingi Allah subhanahu wa ta'ala. Tukomee hapa na tuendelee kufuatilia darsa letu chini ya production Abu Munira Qudra Abdul, channel yetu hiyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.